Ambapo ni changamoto zinazowakumba wanafunzi nchini katika mchakato wa uandikishaji wa BVR. Mgeni wetu ambaye tayari ameshafika katika studio ni katibu wa mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP ambaye ni Alphonse Lusako. Alphonse, karibu.
Asante sana.
Tuanze na swali lenyewe hilo hilo kama mada inavyosema. Changamoto zilizoko ni zipi kwa wanafunzi?
Sasa ya kitu cha kwanza, changamoto si kwa wanafunzi peke yake, lakini kwa sababu mtandao wetu sisi unadili na utetezi wa wanafunzi, tutaelezea mambo ya wanafunzi. Na kabla ya kwenda kwenye hoja za changamoto husika, kuna sababu kuu. Yaani leo tunakaa tuna discuss changamoto kubwa kwenye mchakato wa BVR kwa sababu ya taifa letu limechukulia mchakato kama udharura. Kinachoshangaza ni kwamba tuna uchaguzi.
Labda ungefafanua hapo dharura kwa namna gani? Manake inafahamika baada ya kila miaka 5 kutakuwa na uchaguzi, na katika uchaguzi jambo la kuimarisha lile daftari la wapiga kura inakuwa ni kitu cha kawaida. Kwa hivyo sijakuelewa hapo vizuri.
Okay, tuna miaka mitano ya kila baada ya miaka 5 tunaingia kwenye uchaguzi.
Naam, ndio.
Lakini mchakato wa BVR nasema umekuja kwa udharura, ni kama tunakuja kufanya uandishi kwenye mwaka wa mwisho kuelekea miezi ya uchaguzi. Kumbuka serikali inafahamu kwamba 2015 Oktoba tunaingia kwenye uchaguzi. Sasa Tume ya Taifa inakuja kuanzisha mchakato ambao kiuhalisia ni mgumu na una changamoto kubwa karibu na uchaguzi. Ndio maana mpaka sasa Watanzania wengi hawajaandikishwa. Ndio maana nimesema kwamba kama taifa lina fixed timetable, yani lina timetable ambayo inaeleweka kabisa kwamba 2015 tuna mchakato na kuna mchakato wa BVR itakuwa uanzishwe angalau hata miaka 3 kabla, ili tusifanye zoezi hili kwa pressure. Sasa tunachoenda sasa ni pressure. Ukienda waliohudhuria uangalizi wa BVR mikoani, watu wengi hawajaandikishwa. Moja, kwa sababu ya siku, hata hizo siku walizoziongeza bado hazijaandikishwa. Pili, kuna watu wamekatishwa tamaa. Sasa generally nataka nieleze kwamba
Mna uthibitisho gani kwamba watu wengi hawajaandikishwa?
watu wako kwenye uangalizi. Sisi mabalozi wetu wako mikoani, wapo kwenye uangalizi wa mchakato. Sasa huo upande wa general. Sasa
Manake taarifa tulizonazo ni kwamba ukisikia taarifa za watawala ni kwamba wamevuka hata yale malengo waliojiwekea, kwa wengine 10%, wengine mpaka 15%. Sasa unapozungumza kwamba watu hawajaandikishwa, tunaanza kuwa na wasiwasi katika swala hili
kiuhalisia, mtangazaji, majuzi tu Lubuva ametangaza watu wangapi wameandikishwa, almost kama milioni 11, wakati bado Dar es Salaam haijaandikisha. Na target ya serikali kuandikishwa ni takribani milioni 25 wa Tanzania, ndio target ya tume. Kumbuka tumebakisha mkoa mmoja ambao ni wa Dar es Salaam.
wa Dar es Salaam, ambapo kuna wapiga kura kama milioni ngapi?
Sasa kama
4 au
almost milioni zaidi ya milioni 5-6 sasa wanaotarajiwa Dar es Salaam.
ndio wanaotarajiwa Dar es Salaam. Okay,
Sasa ukiangalia kwamba kama tu Dar es Salaam tunapiga kura milioni hizo 5-6, na majuzi tu Lubuva akasema ni watu takriban milioni 11. Twende kwenye target ya tume kwamba tunataka tuandikishe watu wastani wa milioni 25 na kadhalika.
25
Sasa unaona kabisa Dar es Salaam haiwezi kukidhi kile kigezo cha
kufikisha lengo hilo
Na hoja ni moja, nimesema mchakato huu umekuja kwa udharura. Yaani tungekuwa na udharura huu unatokana na uhuru wa tume. Kumbuka wadau mbalimbali wameelezea namna gani tume haiko huru. Na uhuru wa tume ni kwamba haijitegemei rasilimali fedha, rasilimali watu, maana secretariat ya tume ni appointees. Hivyo inaendeshwa na serikali. Kwamba serikali na serikali inajua kabisa tunaingia kwenye mchakato. NEC ina project zake ambazo itakuwa izifanye kwa maslahi ya sasa, inashindwa kufanya kwa sababu rasilimali fedha inategemea kwa serikali.
serikali.
Kuna kuta tume tunaweza kuilaumu, lakini mfumo halisi wa tume haujasaidia tume ufanye kazi yake kwa uhuru. Sasa kwa mfano tukienda India, India kuna tume huru ya uchaguzi ambayo imeajiri watu zaidi ya 400,500 ambao hao kuna wanafunzi wanaenda vyuoni kusomea shahada za uchaguzi. Wana apply kazi kwenye tume huru ambayo ina vyanzo vyake vya fedha. Hivyo tume inakuwa na uhuru wa kumanage program zake Kwa tunaweza ku blame sana upande wa NEC Lubuva, lakini tukiangalia ni weakness ya kimfumo.
Ya, lakini sasa tuangalie India, population yake ina watu wangapi?
Okay. Niseme kidogo kwamba kwa mfano Tanzania tuna secretariat ya watu 120, wastani 120. Ambao hao ni appointees wa president, rais anateua. Sawa? Tukiangalia uchaguzi tu 2009 ni wastani wa wapiga kura milioni 20. Secretariat ya watu 120 kuhudumia Watanzania 120 milioni 20. Ukiangalia mtu mmoja ni wastani wa 100,000, amini anahudumia watu 100,000.6 kwa takwimu za 2009 tu. India watu milioni 4. Kwanza utofauti wa India na hii ni moja. Moja, tume yao ni huru. Rasilimali fedha wana manage wao, hawategemei serikali kwamba tunaomba tunapeleka proposal serikalini kwa ajili ya kuanza mchakato. Sawa? Afu cha pili, wao mfumo wao ni kwamba ile tume inasimamia uchaguzi toka serikali za mtaa mpaka uchaguzi mkuu. Na watu wanasomea shahada za uchaguzi vioni, kitu ambacho Tanzania bado. Kwa maono ya mbele ili kuja kusaidia taifa kwa upande wa tume na wadau mbalimbali wameongelea issue ya tume ya uchaguzi, tuingie kwenye mchakato wa kuireform tume kwamba isionekane na mtu anaitwa rais. Na hii tunaona ni sawa kwa sababu leo chama tawala CCM, kesho ikienda Chadema na itakuwa na mamlaka yale yale. Hatuangalii zile national interest kwamba tufike sehemu tutengeneze tume ambayo itakuwa inawajibika kwa maslahi ya wananchi. Kwa hiyo ndio maana nikasema moja, tumekurupuka. Hili zoezi limekuja kwa udharura wake, sababu kama BVR ilivyoanzishwa na mpaka sasa, kwanza hatufikia lengo hilo, naamini hatafikia lengo, labda wa cook data. Lakini pili, wananchi wengi watakosa haki ya kuandikishwa. Hilo ni general. Sasa kwa upande wa wanafunzi, sisi kama taasisi ni mtandao wa wanafunzi Tanzania na tuna wajibu wa kutetea haki za wanafunzi Tanzania. Tulikuwa na mashaka. Mwaka 2009 wanafunzi wa vyuo vikuu walinyimwa fursa ya kupiga kura. Tume iliwaahidi kwamba tutawaandikisheni. Wakati mchakato wa kuboresha nafasi ya kura, wanafunzi wa kuhusishwa. Kafika sehemu wakasema tutawaandikisheni kipindi cha uchaguzi. Ilipofika kipindi cha uchaguzi wakapigwa danadana. Kitu ambacho wanafunzi wengi wa vyuo vikuu hawakushiriki kwenye uchaguzi kuchagua. Labda waliogombea walikuwa na haki ya kuchaguliwa. Sasa mwaka 2015 tukaona mazingira yale yale. Na mtangazaji, kumbuka asilimia kubwa sana ni zaidi ya asilimia 50 ya vyuo vikuu Tanzania viko Dar es Salaam. Vingi sana. Sasa mchakato wa BVR wakati unaanzishwa, wakati una project Dar es Salaam utaanza tarehe 4 Julai 2015. Kumbuka tarehe 4 vyuo vingi vinafunga tarehe 3 Julai kushuka chini. Vyuo vingi sana Tanzania. Sawa? Sasa waliobahatika kwa upande wa vyuo ni watu wa mikoani. Na asilimia kubwa ya wanafunzi wa vyuo wako Dar es Salaam. Sasa ile tarehe 4 sisi tulikuwa na mkutano na waandishi wa habari kabla tarehe 29 mwezi wa 5 2015 kueleza changamoto za mchakato wa BVR kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, ambazo tukitrace back historia ya 2009 tunaona kabisa wanafunzi wengi wa vyuo vikuu walikosa fursa ya kupiga kura.